Mambo wapenzi, karibuni karibuni kwenye channel yangu hii The Storizaulaya. Jamani, it's been a while eh? Yani muda umepita, mambo yamekuwa mengi mengi mengi. Christmas tunajua ups and down, hapa pale, basi kufanya hivi kufanya hivi, basi ya. Leo tapiga story mbili tatu nikiwa jikoni nikiwa natengeneza maandazi. Tunajua leo tarehe 24 and kesho 25 kwa sisi wa Bongo ndio Christmas, tunasherehekea shuti unywe chai ya maziwa na maandazi ya iliki, si ndio eh? Basi tutengenezeni maandazi leo. Sasa hapa naandaandaa kidogo and then tutengeneze maandazi yetu and then tuone atakuwaje, si ndio? Basi haya, twendeni tufanye maandazi. Hii naweka butter kwenye maandazi yangu. Na melt a little bit and then naweka kwenye maandazi. Ehe, hebu nipeni story. Wewe umepika maandazi? Eh? Wewe umeshapika maandazi? Maziwa yana warm up kidogo. Hapa nakunywa chai, nimeweka tangawizi, nimeweka karafuu, nimeweka malimao. Yani ni kali kweli kweli. Humu ndani tuko kwenye quarantine. So nimeshawaambia mwanangu amekutwa na corona, dada yake amekutwa na corona, kwa hiyo tuko quarantine, tunakula Christmas quarantine. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina maflu hapa kibao, ninajipima kile, naambia mume wangu, yani hii ni corona kabisa, hii ni corona. Koo inaniuma, mafua nini, njoo nikupime. Anapima ngoma negative. Au ni hizi vaccine ambazo tumepata ndio zina fight, eh? Zina fight na corona. Basi kila nikipima natoka negative, lakini mwanangu na dada yake wote wako positive, ndio tunategemea labda kumaliza karantini, kila mtu atakuwa huru labda nafikiri kwenye new year. Kwa hiyo wapenzi, hii ngoma ipo. Napasha moto kidogo hii butter. Kwa hiyo hii ngoma ipo jamani, hii ngoma ipo, ipo nakwambia ipo kabisa. Kwa hiyo muwe makini huko shuleni kwa mtoto wangu ndo ilikuwa imetapakaa zile wiki mbili kabla ya hawajafunga shule, ikabidi wafunge shule one week before. Darasa lao karibia 80% ya darasa watoto wote wamepata. Kwa hiyo wazazi karibia 80% ya community tunayoishi kila mtu yuko karantini. Ha? Kila mtu yupo karantini. Kwa hiyo tuko tu, inabidi to make the most of it. Tule, tunywe. Mimi yani nilikuwa nimepania nijidunge na kwambia kwa sasa hivi sina hata hamu hata kupata kiglasi cha wine sina. Ngoma ilivyonishika hapa nakwambia koli na niuma. Karibia siku ya tatu sasa na kazi ya kunywa malimao haya. Vipi huko kwenu jamani na karantini yenu? Vipi huko kwenu na karantini na vitu kama hivyo? Mimi nipo. Haya, sasa tuanze kutengeneza maandazi yetu. Mimi huwa sipimi, to be honest. Naweka tu unga ambao naona huu unatosha. Kwa hiyo naweka tu unga ambao naona unatosha kwamba maandazi yangu sitaki yawe mengi sana. I think this is enough. Yeah. I think this is enough. Haya, unga nafikiri unatosha bwana. Maandazi, lakini humu ndani watu wanapopenda maandazi Niongeze kidogo. Yeah. Baada ya hapo naweka sukari yangu, sukari yangu ya kutosha kabisa. Hivi unajuaje kama sukari inatosha? Ngoja nionyeshe technique mimi waga natumia. Si nimeshaweka vijiko vya sukari hivyo, nachanganya sasa. Nachanganya unga wangu. Alafu nikishauchanganya vizuri, naonja. Sukari ikiwa imetapakaa kote vizuri, najua sukari inatosha. Hivyo mimi ndio ninavyoonja sukari. Sasa sijui wewe mwenzangu unayeangalia ukipika maandazi, unaonja onja vipi sukari? Maana kama yani napenda sana kupika lakini vipimo siweki. Sijui mtu anakwambia gramu 500 sukari, napika ile Kiswahili. Okay, hapo nimeshaweka sukari yangu. Naweka na kachumvi kidogo. Naweka na kachumvi kidogo kwa ajili ya ladha. Alafu sasa hii hapa ni iliki, nimeshaiponda kidogo, kwa hiyo nitaweka iliki kwenye unga wangu. Actually hii iliki nikikupa story yake utacheka. Hii iliki bwana, nilinunua miaka 3 sio imepita Zanzibar. Nikajishaua nataka kununua iliki, kununua viungo, nilikuwa niko Zanzibar. Ili Zanzibar hamna iliki bwana. Hamna iliki nzuri. Nikajuta nikasema afadhali hata ningenunua huku bara ndio kuna iliki nzuri ya kununua. Baada ya hapo naweka hii ni hamira kavu. Kwa hiyo naweka kijiko changu kimoja cha hamira, kijiko cha hamira. Okay, tumeshaweka hamira yetu. Nachanganya sasa unga wangu vizuri. Nachanganya unga wangu vizuri sasa. Nahakikisha na maziwa yangu ya uvuguvugu na batter yangu nimeshaifanyaje? Nimeshaiyeyusha, umeona? Then naanza kukanda unga wangu. Piga yai langu. Naongeza na maziwa kidogo. Naweka yai langu. Mambo poa. Endelea kukanda. Haya mambo yameturahisishia mambo ya kupigana na unga. Donge letu limekuwa hilo. Sasa hapo naongeza tu mafuta nini, naongeza butter and then natoa nakata, mambo tayari.
Batter yangu. Then mambo najichanganya. And then unga wetu uko tayari. Mambo pasta pasta. Sasa tutaona maandazi yetu yakitoka yatakuwa masuka, yatakuwa matamu au yatakuwa kitu tayari hicho. Na utoa naenda kukata. So unaona unapojiachia, eh? Yaani ukifanya tu hivi ushakatika. Fanya hivi imekatika. Ngoma tayari. Ngoma tayari. Kitu tayari, kitu tayari. Kwa hiyo hapo saizi naukata na acha yaumuke, and then nikishakata nitaonyesha jinsi nilivyokata, and then ikishaumuka then tutachoma together. Sawa? Basi, see you in a minute. Unga wangu. Ona dough yangu ilivyokuwa nzuri. Hata isumbue kabisa. Tutakatia hapo. And then unfortunately sina ungo, mtoto wa Kiafrika hana ungo jamani. Kwa hiyo natumia hii hapa kuwekea mandazi. Okay. Jua leo limetoka basi linajishaua. Jua limetoka leo nakwambia linajishaua kweli kweli. Check unga ukiwa uko tayari unapasuka pasuka ndani. Kwa hiyo nitakata mara mbili. I don't know, si unaniona unga umezuia kamera. Kwa hiyo tunakata maandazi yetu alafu tunayaacha yaumuke, alafu tuyachome. Hakikisha kama unataka andazi liwe na nyama, usi nini hiyo chapati yake usikande sana, I mean usisukume sana ikawa nyembamba sana. Kwa hiyo ikiwa nyembamba sana, andazi likiumuka linajaza hewa tu ndani. Ukikaanga linajaza tu hewa ndani. Si unaona mimi chapati yangu yani nimeiacha kama I don't know, ndo sentimita 1 sijui. Utajua wenyewe. Kwa hiyo hapo nakata mandazi yangu.
Maandazi yetu tayari tumeshakata, nasubiri sasa yaumuke ili niyachome. Tukutane kwenye kuchoma basi. Sasa mambo yako tayari, maandazi yetu yameshaumuka, sasa tunayachoma. Hakikisha moto unaochomea usiwe moto mkali, uwe moto wa taratibu. Uwe moto wa taratibu. Unaona moto wangu sio mkali. Kwa hiyo maandazi yataenda yataiva ndani bila kuleta kubabuka nje. Nice. Cheki kitu hicho kinachokuja mwana wane. Oi. Unaona mandazi yetu yanavyoiva taratibu, yamepasuka, yani utamu tamu tu.
Basi wapenzi, ndio kama mnavyoona maandazi yetu yametoka vizuri vizuri vizuri, nakwambia, yani ukiangalia unataka kula tu anytime. Anyway, by the way, tarehe 25, yani video nimeirecord tarehe 24, tarehe 25 asubuhi nimejipima na home test, nimejikuta niko positive. Then jana tarehe 25 tukaenda nikapima kwenye kituo cha wanaopima corona. Leo nimepata majibu kwamba niko kweli positive. Kwa hiyo nipo tu, siumwi kihivyo kusema kwamba naumwa sana. Nimepata tu hiyo strong flu, nimepoteza ladha ya chakula, sipati smell. Kwa hiyo nipo tu. But anyway, asante kwa kuangalia, tukutane tena kwenye video zangu nyingine zinazofuatia. Much love, I hope mmetengeneza mandazi and mtatengeneza mandazi and yeah. Asante kwa kuangalia. Bye for now.